Tumeongelea hapo kuhusiana na swala la London, moja ya show kubwa kabisa kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, na inabidi tuiongelee. Ni show ambayo umeifanya na Diamond Platnumz pande za London.
Yeah.
Tumeona sasa hivi bana mfumo umekubali, wameingia kwenye mfumo na tunaanza kupiga madude ya kimataifa na tunajaza vile vile. Na ile ni moja kati ya hatua kubwa sana kwenye muziki kuipongeza.
Yeah, kabisa.
Na wewe na Diamond mmeanza kufanya kazi kwa muda kidogo, mlianzia kwenye Sugua, mkapiga Enjoy, mmepiga Ololufemi na bado mnaendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana.
Yeah.
Na tumeona impact ambayo mmeungana kwa pamoja, lakini pia mmeweza kuupush muziki wetu mbali zaidi.
Yeah.
Maneno ambayo yamesemwa hapa katikati ni kama vile Jux kuna namna anamtumia Diamond kuweza kukuza muziki wake, lakini pia Diamond na kuna namna kamtumia Jux kuweza kujaza katika show yake ya London. Na hii ni mjadala ambao umekuwepo kwenye social media.
Yeah.
Of course wewe ni miongoni mwa watu hao pamoja na Diamond. Wewe hii situation unaizungumziaje?
Kwanza maneno yote wanaosema mimi sioni ubaya. Unajua, I don't think there's a problem on that because maana ya kushirikiana ni kusaidiana pia. Kwa sababu kama mnashirikiana msaidiani, what the meaning of the collaboration?
Yeah.
Kama mimi nasema Diamond aingie kwenye nyimbo yangu ni yake, nipate kitu kutoka kwake na yeye apate kitu kutoka kwangu. That's the meaning of collaboration. Lakini kuamini kwamba swala la mimi ndio nimetumika kujaza show, mimi ndio nimetumika kufanya nini nini. All in all, as I always say, Diamond is a very big artist. Diamond ni msanii mkubwa. Unajua sometimes tunakaa naye huku nyumbani tunamuona, lakini when you go out he's a very very big artist. Mimi nimeona hata nilipoenda London.
Yeah.
Na sio mara ya kwanza yeye kwenda. Kashawahi kwenda London akafanya, japo kafanya venue kubwa zaidi, lakini ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye kila siku anajaribu kujipambania kuona kuna nafasi ambayo ipo.
Yeah.
Unajua, kwa hiyo mimi kuwepo pale kuna mchango unaweza kuwa upo of course, lakini sio kwamba yeye mwenyewe pia angeshindwa kufanya kitu kama kile. Nguvu ya watu wawili, nguvu ya watu watatu na mtu mmoja ni tofauti. Hata unaona tulivyoenda kule wengi, kuna upweke. Hata harusi mimi when I went to Nigeria niliweza kwenda mimi mwenyewe, lakini walipokuwa watu wengi kuna kitu mimi kilinipa nguvu.
Yeah.
Unajua, that's what we are missing kuna mziki wetu sana sana, hasa upande wetu.
Yeah.
Japo sasa hivi mziki wetu sisi ni Afrika nzima, lakini sometimes unakuta kama I saw juzi ameenda kwenye, alikuwa amefanya tour sana Diamond, ameenda Marekani, lakini ukimuona unamuona ni mtu ambaye ndio wasanii wanamfahamu, wanakusema, lakini yuko yeye tu.
Marekani ameenda Paris.
Lakini cheki kuna ile sehemu ambayo amekaa kuna wasanii wa Nigeria wangapi pale? Kulikuwa na Zlatan, kulikuwa na Davido, kulikuwa na kina Young John. So sometimes it feels lonely kama unakuwa uko mwenyewe.
Wako wengi. Yeah.
Inakuwa ndio unaenda, lakini mkiwa wengi kuna nguvu. Rwanda uliona? Rwanda yani was gang is taking over, inakuwa ni poa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi natamani tuwe wengi zaidi.
Yeah.
Kama tutaweza kuweza kutuweka na matabaka, kuelewana na kuheshimiana. Na bila mashindano yawepo kwenye kazi, lakini sio vitu personal.
Lakini kuna nyingine ambayo story ya nyuma kidogo, pale ambapo uliperform kwenye tuzo za Headies na kuchukua tuzo ya Headies.
Yeah. Yeah.
Of course kwenye hiyo category pia ulikuwa upo na Diamond Platnumz. Maneno yakaja kama vile simuona huyu sasa kishaanza kuondoka na upepo huyu. Yaani ni kama watu walikuwa wanaanza kuwaweka kwenye hiyo competition hiyo. Na nadhani you saw that, lakini I think it was for love tu kwa upande wako, kama ambavyo tumesema kuendelea kusapotiana na kushirikiana.
Yeah.
Though mtandao una tafsiri yake yenyewe. Haya maneno ulikuwa unayachukuliaje? Kwa sababu pia inaonekana kama vile Jux anaanza kuwa mkubwa, anachukua tuzo Nigeria na nini.
Ndio hivyo, ni lazima tuwe wakubwa wengi, unajua. Yaani sio mimi tu, inabidi tuwepo wengi ili tuweze kupeleka mziki na kusaidia hata vizazi vinavyokuja. This is the time ambayo sasa hivi mziki makes millions, mziki unaleta impact, unatoa ajira.
A lot of money.
Yeah, so this is the time ambapo kwa kusema anakuwa mkubwa inatakiwa hivyo hivyo. Hawezi kuwa mkubwa mmoja, wakubwa wawili, inatakiwa tuwepo wengi zaidi. Mimi natamani tuwe wengi wengi na wengi. Na kuhusu tuzo, by the way, hata ile siku ya tuzo mimi naongea na Diamond sana.
Yeah.
Yaani hata simu yangu ukiangalia ni mtu ambaye tunaongea muda wote. Sasa hivi mwenyewe ametua tu. Ameniambia, "Oh bro, nimefika huko town." Yaani tunaongea sana sana. Ile siku ya show yeye by the way yuko huku, lakini tulikuwa tunapanga show. Ananiambia, "Okay, Juma jitahidi, dancers ongeza, fanya nini." Yaani tunashauriana. Tuzo yeye mwenyewe alikuwa anajua kila kitu, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Lakini behind the scene mashabiki inakuwa. So all in all I can say kwamba I'm happy the place I am now. Niko sehemu nzuri sana. Diamond naheshimiana naye sana, naheshimu kazi yake, naheshimu nafasi yake. I hope na yeye yuko sawa kama mimi ninavyoona, ndio maana tumekuwa pamoja kwa muda bila tatizo lolote.
Yeah.
Maneno ya watu na kila kitu, tunashindana kwenye kazi, kwenye nini, lakini haina haja watu wawili wagombane ili muweze kufika mafanikio.
Yeah.
Exactly, and that is well said.
Yeah. Yeah.
Lakini one would wonder, Huu ukaribu wa Jux na Diamond back in the years haikuwepo. Yeah, so just after kushirikiana kwenye kazi na nini, tukaona right now you guys are very close. Hata hivyo unavyozungumza, it's like you're very close mpaka mnapeana updates hapa na pale.
Yeah.
Where did this all come from? What do you guys find kwamba mko common kinachowafanya muwe karibu?
I think from the beginning tumefanya Sugua, tulikuwa tukiongea, lakini baada ya Sugua pale tulikuwa tunaongea lakini hatuonani sana. Lakini sasa unajua mimi na nani miaka yetu iko sawa. We are the same age group, tuko sawa. Mziki tulianza pamoja. Kuna vitu tu vinaendana. Diamond ni mfanyabiashara. Na most of the time sisi tukikaa tunaongeaga tu how are we going to get money? Tutafanya kitu gani? Fanya kitu hichi na hicho hichi. Mziki tunafanyaje? Hivi tufanye kitu gani hapa? Mziki unakuaje? Hebu tufanye kitu. Yaani hizo ndo conversation zetu. Kwa hiyo tunaendana sana kwenye hiyo. Kingine ni fashion. Kiangalia hata DM yangu hapo kama hii kipindi cha Fashion Week. Tunatumia na vitu bana hivi hivi hivi. Kwa hiyo fashion, biashara, mziki tunaongea lugha moja. Nadhani hicho ni kitu ambacho kimetufanya sisi tuwe karibu sana.
Yeah.
Na mtu anaweza pia kawa anajiuliza, mnafanya kwa ushikaji tu for love au kuna makubaliano ambayo yapo?
Exactly.
No, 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 hamna makubaliano yoyote. There's nothing. It's just for the love. Hakuna makubaliano yoyote, no any contract, hakuna chochote. Sisi tunafanya tu kwamba imetokea kwa washikaji, we are working.
Na kwa London ilikuwaje? Yaani ni Diamond ndo alikucheki au ni wewe ndo ulimcheki kwenye ile show au ilikuwaje?
Remember tulikuwa tuko wapi wakati Diamond anafanya? Yeah, ilikuwa ni show, alikuwa ananiambia inabidi nifanye show la sisi tulikuwa Nigeria, I think so. Kwa sababu watu walimbook nadhani nyuma. Akaniambia bro, na show kubwa London bwana. Nikamwambia mimi hapa, nimwambia da bro, that's a movement. Tena huo ukumbi unaofanya ni mkubwa sana. Anything you need kwangu mimi, chochote ambacho na nini, mimi I'll be happy to be part of it, kwa sababu I see how sometimes unakuwa unaenda sehemu lakini unakuwa na ule nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nini. Kwa hiyo tena mimi by the way ningetakiwa niwe surprised tu.
That's a good one.
Lakini yeah, sasa kuna kuongea nikasema why not, kwa sababu inabidi tuende tu nini?
Haikutakiwa kutangazwa. Yaani nguvu ianze kuonekana mapema.
Nguvu kubwa, na sio mimi, tutafute watu wengine ambao wanaweza kwenda. Kuna wasanii wengine kama nani alikuwa angetakiwa awepo, Jay Melody, nadhani mliona D Voice, kama kulikuwa na mambo ya visa.
Yeah. Yeah.
So nikasema iwe movement, we need to show people that this is our music na iko hivi na hivi na hivi.
Na kwa nini iliishia pale London? Cause alienda tena Marekani kwenye Summer Jam, moja ya show kubwa pia, lakini
Marekani. Yeah.
Yeah.
akatoka hapo akaenda katika upande wa fashion ambao umeuongelea, na wewe pia ni mkali kwenye hayo mambo, kwenye Paris Fashion Week.
Yeah.
Yeah.
Mimi hapa nilikuwa nirudi kwa sababu nilikuwa na booking, kuna harusi nilikuwa na perform Kenya. Na harusi ya watu ya is one of the billionaires Kenya.
Ula.
So nilikuwa nimekuwa booked hiyo harusi na walikuwa wananihitaji mimi niwepo sana. So ikabidi nirudi, lakini mimi ilikuwa ni kwa sababu ya zile show tatu tu.
Oh yeah.
Ndio ilikuwa makubaliano yetu kwamba mimi nitakuwa kuna ile tour yake. Unajua, nikasema mimi I'll be there for you, my brother, unajua tutakuwa pamoja.
Yeah.
Baada ya hapo yeye ile zile vitu vyake vile vingine alikuwa anaendelea navyo mwenyewe.
Yeah. So it's more of brotherhood.
Yeah.
70 million kwa kumshukuru kupitia malipo ya wimbo wa Enjoy, lakini Diamond Platnumz alikataa.
Hizo story kwa kweli sio kweli. It's not true kwa sababu if I have to be honest today, kuna sehemu ambazo sio kama kila sehemu inakuwa iko kikazi.
Sio kweli?
Kuna sehemu zingine zinakuwa kikazi by the way, lakini kama kitu hichi unajua ilikuwa ni tour yake na yeye mwenyewe. Hata yeye alipofika kule kuna vitu vingi yeye mwenyewe promoters walikuwa wameshambook na vitu vyake, lakini it was part of his tour. Unajua kuna vitu vingine ilibidi yeye kama yeye afanye navyo kazi na nini. Kwa hiyo ni moja kama tunaposipata kuna vitu vingine. So about hiyo ya nini ni sio kweli, kwa sababu nadhani tumefanya Sugua, tumefanya Enjoy, tumefanya Olulu Femi, na kila project ambayo tunafanya nje ya kurekodi tu kuna investment ambazo zinafanyika kwenye kazi ziwe bora zaidi. Diamond, kama watu walikuwa wajui, ni mtu ambaye anaamini sana kwenye kitu kufanikiwa kwanza, na alikuwa anaona viasi ambavyo vinatumika kwenye kitu fulani. Olulu Femi video I think is one of my expensive video ambayo nimeshawahi kushoot. Ni video ambayo nimeshoot kwa hela nyingi sana. Tumeshoot karibia siku 6. Ya kuvaa watu ni moja ya video yangu nimeshoot kwa gharama kubwa sana. Na alikuwa anaona hivi vitu vinafanyika.
Wow.
Kwa hiyo kitu ambacho kipo anaamini kwamba hata kama kuna kiasi cha pesa kinapatikana japo kinaweza kuwa kingi, lakini wewe pia inaonesha ni mtu ambaye unafanya vitu vinakuwa bora zaidi. Always. Kwa hiyo labda kuna kukataa kwake, labda kusema kwamba Juma, if kama hicho nini, why don't you do this?
kwa nini hichi kitu usifanyie hivi, kwa nini hii hela usiichukue ukaifanya kitu fulani na nini na nini.
Katika
Lakini
Good one.
investment yani.
yeah, lakini sio mimi nichukua hela nikanini, no.
Oh yeah.
Ni mtu tu ambaye yeye ana focus kwenye kitu kifanikiwe, sio yeah, sio kwenye nini.
Kazi iwe bora.